Na hizi ni update kutokea Uhondo TV. Serikali imetangaza kuanza operesheni doria na misako maalumu ya kuwasaka na kuwakamata wahamiaji haramu katika sehemu mbalimbali ikiwemo katika nyumba za kulala wageni, stendi za mabasi na stesheni za reli. Sehemu nyingine ni katika mahoteli, mialo ya uvuvi pamoja na maeneo yenye mwingiliano wa shughuli za kibiashara, hasa vijiji vinavyojishughulisha na shughuli za kilimo, kampuni binafsi na mashirika yasiyo ya kiserikali. Akiwa Kigoma, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, Mhandisi Hamadi Masauni amesema hayo na kuongeza, nchi yetu inaelekea katika uchaguzi mkuu. Kama vyombo vya ulinzi na usalama lazima tutimize majukumu yetu, na sasa tunaanza msako nchi nzima, hasa katika mikoa iliyopo mipakani. Aidha amesema tutaimarisha vizuizi vyetu vya barabarani nchi nzima, tutatoa elimu kwa wananchi wetu jinsi ya kuwatambua watu wasio raia ambao wameingia nchini bila kufuata utaratibu, na kubwa zaidi tutafanya ukaguzi katika makampuni binafsi na mashirika yasiyo ya kiserikali. Afisa uhamiaji mkoa wa Kigoma, kamishna msaidizi Remigius Pesambili amesema katika kipindi cha mwezi Januari hadi Disemba 2019 wamekamata wahamiaji haramu raia wa Burundi 3293, DRC Congo 631, Kenya 12, Uganda 28, Rwanda 16, China 9, Somalia 2 na Msumbiji, ambapo jumla yake ni 3992 na tayari washachukuliwa hatua. Hizo ni miongoni mwa update kutokea Uhondo TV.